Mahakama Kuu ya Tanzania Divisheni ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi Novemba 16 mwaka huu inatarajia kutoa uamuzi katika kesi ya ugaidi inayomkabili mwenyekiti wa Chadema Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu baada ya mvutano wa kisheria kuhusu uhalali wa shahidi kupanda kizimbani akiwa na diary, simu pamoja na kalamu. Upande wa utetezi unaiomba mahakama hiyo iamuru ya kwamba shahidi huyo ambaye ni afisa wa polisi Msemwa asiendelee kutoa ushahidi wake katika kesi hiyo kwa madai ya kwamba alikuwa anatumia vifaa hivyo wakati akitoa ushahidi wake Ijumaa, jambo ambalo ni kinyume cha sheria na utaratibu. Uamuzi huo unatarajiwa kutolewa na Jaji Joachim Tiganga katika kesi ndogo ndani ya kesi ya msingi nambari 16 ya mwaka 2021, ambapo hatua hiyo imeibuka baada ya jaji huyo kutoa uamuzi wa pingamizi ambalo liliibuliwa na mawakili wa utetezi Ijumaa wakipinga barua ya naibu msajili wa Mahakama Kuu Division ya Makosa ya Rushwa na Uhujumu Uchumi, ambapo shahidi huyo aliiomba mahakama hiyo ipokee kama kielelezo cha ushahidi wa upande wa mashtaka kuhusu barua hiyo ya naibu msajili wa Mahakama Kuu. Hoja za upande wa utetezi ziliwasilishwa mahakamani hapo na wakili Jeremia Ntobesia na Peter Kibatala wakiiomba mahakama hiyo ya kwamba shahidi huyo asiendelee kutoa ushahidi wake kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa hoja za wakili Ntobesia amedai ya kwamba Novemba 12 ya mwaka 2021, wakati shahidi akitoa ushahidi wake kizimbani, alikuwa na diary, kalamu na simu, jambo ambalo ni kinyume na sheria ya ushahidi. Amedai kuwa shahidi huyo ataruhusiwa kuwa na vitu hivyo tu endapo pale atakapoomba ruhusa kwa ajili ya kujikumbushia, na ni kwa mujibu wa sheria ya 168 mabano 1 ya ushahidi na PGO 282 aya ya 7. Kwa upande wake, wakili Peter Kibatala ameiomba mahakama hiyo ichukulie kwamba ni chumba cha mtihani pale ambapo mwanafunzi anakutwa na kikaratasi hakuna jingine zaidi ya kutakiwa kutoendelea na mtihani. Ndivyo hivyo hata kwenye kesi hiyo. Akijibu hoja hizo, wakili wa serikali mwandamizi Abdallah Chavula amedai kuwa wakubaliani na hoja za upande wa utetezi kutokana na sababu mbalimbali. Amedai kuwa sheria ya ushahidi namba 168 mabano 6 kuna mahali ambapo inaeleza kuwa shahidi asiingie na kitu chochote kwenye kizimba, bali anatakiwa kuingia na nguo zake tu.